Kisa cha ajabu cha stara, lakini kimetokea katika zama tulizo nazo. Mmoja katika wanachuoni wakubwa sana wa Sham, Syria, ameelezea katika kitabu chake. Yeye ni imamu wa msikiti mkubwa uliopo Damascus. Kaoteshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala usiku kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwendea na akamwambia, ya imam, ya khatib, mwambie jirani yako atakuwa rafiki yangu peponi. Akamtajia na jina la rafiki yake. Ni bwana mmoja ana duka la mikate. Yule imamu akadharau, kwa maana ya kusahau, akaona kwamba labda ni ndoto tu. Ikamwijia tena mara ya pili. Ilivyokuja mara ya tatu akasema hapana, hapa lazima kuna kitu. Akamwendea jirani yake bwana muuza mikate, akamwambia, ya akhi, mimi na habari njema kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kabla sijakuambia niambie kuna siri gani baina yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, ili nikufahamishe. Yule bwana akakataa kabisa. Yule bwana akasema, kama utaniambia nami sitakwambia. Akamwambia, hii ni siri ambayo sikupenda kuitoa, kwamba mimi nilioa mke wangu na nilivyoingia naye kwenye harusi ametoka katika familia ya heshima, lakini nimemkuta ni mjamzito wa miezi 5. Ilikuwa ni haki yangu kumwacha, kudai haki yangu, kumshtaki, kumfedhehesha, lakini yule mke wangu akaniomba nimsitiri kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, nimfanyie sitara. Na mimi nikaona nimsitiri kwa sababu kila binadamu ni mwenye kufanya makosa. Lakini pamoja na kumstiri, lazima atajifungua kabla ya muda na watu wataelewa. Tafanya nini sasa? Kawa ni mtihani mkubwa. Lakini wakapata mbinu. Alipojifungua tu yule mwanamke, yule muuza mikate akamchukua yule mtoto, akamfunika funika na manguo, akaenda naye mpaka msikitini ambaye yule shekhi ndio anaswalisha. Akangojea imekimiwa, sio kawaida yake kuchelewa, lakini siku hiyo akachelewa. Imamu ameanza kusoma, ndio akarudi akamweka mtoto katikati ya msikiti, halafu akaenda kuunganisha safu. Kwa sababu kachelewa, rakaa moja akamalizia, kumaliza nakuta watu wamezunguka mtoto, katoka wapi, kani kamtupa. Akauliza kuna nini hapa? Kaambia kuna mtoto tumemwokota huyu Msudani kamleta. Oh, mashaallah. Mimi naomba nimchukue nikamlee. Kaambia umefanya jambo la kheri shekhe, mchukue bwana. Kwa hiyo akakabidhiwa mtoto wa mke wake mbele ya kadamnasi ya watu. Akampeleka sasa, nikamleta nyumbani. Mtoto ambaye mke wangu anamlea ni mtoto wake wa kumzaa, lakini jamii yote ya nje inaelewa kwamba ni mtoto ambaye mimi nilimchukua kwa ajili ya kumtunza. Nimefanya hivyo kwa ajili ya kumsitiri mke wangu. Ndio imamu akasema, basi kutokana na hayo uliyoyafanya, nimeoteshwa mara tatu, nimejiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiniambia, mwambie jirani yako ana rafiquhu fil janna, mimi nitakuwa naye rafiki, atakuwa pembeni yangu peponi. Ndugu zangu Waislamu, sote tunaishi katika neema ya sitri. Stara sio ujanja wetu. Unaweza ukajisifu, unafanya makosa, unafanya madhambi, hakuna anayejua, kwa sababu mimi mwerevu sana, naweza kuficha mambo yangu sana. Allah akitaka atakufedhehesha katika kadamnasi ya watu, lakini Mwenyezi Mungu hapendi. Na daiman tumuombe Mwenyezi Mungu sitri. Daiman katika dua zetu usisahau kumwomba Mwenyezi Mungu stara. Tunaishi katika neema ya stara.